Ideas kwa sababu kitendo cha kualika kampuni ni kwa sababu tunataka tu ushirikiano uendelee kudumu, na michezo ni afya, hasa kwa kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Mimi napendaga kujihusisha na michezo kwa sababu ni muda wa kutulia na kufanya ibada.
Na kwanza pia idea ilianzia wapi kuanzisha kitu kama cha? Pia tumeona Mama Samia ndo mtu mkubwa ambaye amesisitiza kitu kianzishwe.
Nimeona mitandaoni kuna watu wengi wamesema mama, mama,
Umesema bana.
mama, kila mtu, kila kitu mama, kila kitu mama, kila mtu ana mapenzi yake. Kila mtu ana mapenzi yake. Sisi ni watoto wake, umeelewa, na anayoitendea Tanzania inatosha. Umeelewa? Ameshamaliza shughuli yake kama alivyokuwa amesema katika ilani, ameitimiza. Ama naongopa bwana Waziri?
Kabisa kabisa kabisa.
Sisi tunafanya vitu ambavyo mama anatudai. Umeelewa? Kwa furaha yangu tu nimejitolea. Au ukiangalia ndugu yangu Razali kutoka Zanzibar, ameona hili jambo lina uzito, nimetoka huko kaja mpaka hapa na ameniunga mkono katika hili jambo.
Kabisa. Katia mguu.
Si jambo la mchezo, ni idea yangu tu ambayo nimeifikiria, nikasema acha nishirikiane na watu wangu ambao marafiki zake Mama Samia.
Yeah, mwaka jana iliitwa Ramadhan Cup.
Tofauti na hii, usichanganye unachanganya mafuta na maji.
Kuja tuende taratibu kwanza.
Yaani usichanganye.
Twende taratibu.
Wao wengine, sisi ndio kwanza tumeanzisha.
Subiri, subiri, twende taratibu. Mwaka jana kwenye Ramadhan Cup timu yako ilishiriki na wewe ulicheza kwa asilimia kubwa sana. Mwaka huu timu yako tena inakuja kushindana kwenye hili ambalo umeliandaa wewe. Kipi ambacho kinakupa faraja kwamba hapa tunaweza tukaondoka na ushindi kama kawaida?
Lengo sio hilo. Hilo sio lengo kabisa. Lengo ni kukutanisha kampuni na rafiki zangu, marafiki zangu, celebrities ambao wote tuko katika industry moja, ndio maana nikaweka celebrities kwa sababu ukizungumzia watu wa movie kina Lamata ni watu wa sanaa na mimi pia niko huko huko. Na kampuni zozote zingine zimeamua tu kutuunga na sisi, kujiunga na sisi, na zimekuja nyingi, ila ni kwa sababu tulisema timu 16 tu ili tuweze kupata magroup manne. Lakini mwamko ulikuwa ni mkubwa, kwa hivyo hili ndio lilikuwa lengo.
Na pia labda wangetamani mashabiki kujua kwamba labda kwenye trophy labda kutakuwa kiasi gani cha pesa ambacho mshindi wa kwanza atakuwa nacho, wa kwanza, pili na watatu.
Zawadi tu hizo ni zawadi, zawadi zitakuwepo, na kuna mshindi wa goli bora, kuna mshindi wa uchezaji bora, kuna kipa bora, kuna mshindi wa kwanza atapata kombe vile vile na pesa taslim, umeelewa? Kwa hivyo mpaka marefari pia, refari atakayechezesha kwa haki, kwa sababu ndo yani tunataka tuoneshe mpaka refari anapata pia zawadi.
Mpaka marefari wamekumbuka. Kwa mara ya kwanza.
Labda pia kupitia hiki kikombe labda kuna baadhi ya wachezaji wengine ambao watapata fursa labda kwenda vilabu vingine vikubwa.
Hey, nimeambia viongozi wa mechi kubwa kubwa wanakuja hapa. Nimeambiwa wengi wanakuja kuangalia vipaji.
Sasa elewa jambo. Kuna watu wanafanya kazi kwenye makampuni. Kama Crown pale mimi na vijana ambao wanajua mpira. Kwa kama hao watu viongozi wa timu tofauti tofauti watavutiwa nao, wataweza kuja kuwachukua. Na pia makampuni mengine pia na wachezaji lakini wafanyakazi. Umeelewa? Nahitaji wafanyakazi kutoka kwenye kampuni. Umeelewa? Sio wale vya boli. Umeona uwanja wenyewe hauruhusu kuwaweka watu professional, lakini professional sometimes wana play katika uwanja kama huu. Umeelewa?
Niliona comment yako kuhusiana na Harmonize. Harmonize alikutagi kwamba timu kama ni mbovu usinisogelee. Wewe ukamwambia una uroto kidogo. Hauamini kipaji cha Harmonize kwenye mpira?
Kwa jinsi alivyoniambia yeye mwenyewe naamini. Aliniambia yeye angekuwa sio mpira, angekuwa somo na mpira, muziki angekuwa anaenda kwenye mpira. So yeah, mimi nitamuona sasa, maana nilikuwa nasikia tu, nitamuona katika haya mashindano.
Na pia kuelekea
Na kwenye hizi timu pengine kuna timu ambayo uwezo wake unakufurahisha sana. Ni timu gani ambayo unaiona ile iko vizuri?
Kwa kweli ndo tunaanza. Kwa kweli ndo tunaanza.
Lakini Crown FC ndio anaipenda.
Ndo tunaanza. Kwa hiyo nitakuwa nikifuatilia mashindano haya ambayo yatakuwa yanaoneshwa na Crown Media. So yani nitaweza kujua hapo baadaye nitakapoona timu zinacheza.
Pia ALIKIBA kuelekea Simba na Yanga Jumamosi, kwa kweli unajua wewe ni shabiki wa Simba, una rai gani kuelekea Simba, mechi ya Simba na Yanga?
Ni mechi ambayo inamgusa kila Mtanzania, kila shabiki wa soka wa Tanzania, na ni watani wa jadi, mechi ambayo ina thamani kubwa kutoka enzi na enzi. Kinachonigusa mimi inakuwa kama itakuwa siku za kazi, watu wanaona kabisa kwamba kuna relief baadaye itapatikana, umeelewa?
Yes.
Lakini kama ni siku ya weekend inaonekana kama ni siku kuu kabisa, siku ambayo Simba na Yanga wanacheza always.
Na pia mmekuwa mmefululizo kufungwa zaidi ya mara nne na Yanga. Unafikiri labda msimu huu mtalipiza kisasi dhidi ya Yanga?
Mpira una matokeo matatu haya. Kuna kufungwa, kudraw na kushinda. Na nataka timu yangu iweze kushinda Simba, na sina maana kusema kwamba kwa sababu ya kulipiza kisasi. Ukiwa unapania mpira una formula. Kila kitu kinatakiwa kiwe katika wawe na composure, wacheze vizuri, waangalie na jinsi gani ya kuweza kutufurahisha sisi mashabiki wao. Na imani na timu ya Simba.
Tunashinda lazima.
Mfalme, mi naamini hili kila mtu akisikia sauti yako anatamani kulisikia hili. Kile ambacho hii ya mwisho, la mwisho tu. Ya mwisho tu kuhusiana na Master J.
No comment.
Any comment mfalme?
Muda game, muda.
Come on.
Tajiri. Simama hapa.
Mbona hapa? Tena kule bwana.
Njoni kwa kule background iwe uwanja. Background iwe uwanja. Nadhani njoo tajiri.
Timu ilipo. Bwana, timu yetu iko fresh.
Wewe rudi nyuma, rudi nyuma, rudi nyuma faster. Oya watu basi sio.
Nadhani subirini kwa pale bei background iwe uwanja. Rais hapa sasa tungepiga background iwe hii hapo. Au hii hapo. Sio hiyo. Logo yetu basi tusimame kwa hapa. Hapa.
Tumalizane na hawa tuende kule.
Peupe hapa hamna matangazo.
Hapa background.
Nadhani njoni.
Kama nataka kutangaza watu wazee.
Subiri na wapeni maelekezo. Nadhani simama hapa. Unib.
Au mnaingia ndani huko alafu
Simama hapa. Wewe.
That's okay. Jamaa ana idea nzuri lakini sasa light.
right.
Unaelewa?
Hapa hapa.
Sawa,
Sawa.
Hapa hapa sawa.
As usual, as usual. Kaeni huko.
Sawa sawa.
Tuko hapa uwanja wa GSM kwa ajili ya Samia Cup Celebrities and Companies na Lamata Village na Crown FC ndo wanacheza hapa. Mfalme, kwema.
Kwema.
Leo unacheza
Ndio.
na tumemsikia Ibwe pale anasema timu yako ni mbovu, huenda Lamata kakugaragaza vibaya sana.
Ibwe mtani wangu, lakini vile vile huu ni mchezo tu kubadilishana ideas, kwa sababu ni kitendo cha kualika kampuni ni kwa sababu tunataka ushirikiano uendelee kudumu, na michezo ni afya, hasa kwa kipindi hichi cha mwezi wa Ramadhani. Mimi napenda kufanya kuhamasisha michezo kwa sababu ni muda wa kutulia na kufanya.
Ya kwanza pia idea ni ilianzia wapi kuanzisha kitu kama cha pia tumeona Mama Samia ndio mtu mkubwa ambaye amesisitiza kitu kianzishwe.
Nimeona mitandaoni kuna watu wengi wanasema.